Chuo hiki cha Sable ni chuo ambacho tumejikita na tumebobea kutoa mafunzo kwenye sekta ya utalii na biashara kwa takriban ya miaka 17 sasa. Malengo mahususi ya chuo chetu ni kutoa mafunzo katika sekta ya utalii na biashara. Tuliona kwamba kulikuwa na changamoto nyingi, vijana walikuwa hawana weledi au taaluma, elimu kwa ajili ya fani mbalimbali za utalii na biashara. Na sisi tukaja na utaratibu wa kutoa kozi mbalimbali. Kozi mojawapo ikiwa ni ya waongoza watalii, lakini pia kuna kozi ya hotelia, kuna kozi pia ya hawa maajenti wa utalii. Wanafanya mawasiliano na maajenti wa nje kwa ajili ya kuandaa safari za wageni hapa Tanzania kwenye maeneo mbalimbali ya vivutio vyetu. Lakini kozi nyingine tunayotoa ni teknolojia ya habari, Information Technology and Professional Computing. Haya yote ni muhimu sana na tunajivunia toka tumeanza chuo chetu tumeshapata wahitimu zaidi ya 400. Si tu kwa idadi hiyo, lakini kwa maana ya viwango, kuna watu ambao tayari wameshaanzisha makampuni yao ya utalii. Kuna waongoza watalii mahususi sana wenye weledi wanaotoa huduma kwenye sekta tasnia ya utalii na kuhakikisha wanaizungumzia vizuri Tanzania, wanaiuza vizuri Tanzania kwa wageni, kitu ambacho kinapelekea kuvutia kuleta wageni zaidi kutoka Ulaya na Marekani au Asia. Kitu ambacho ni kipya na tunafurahi, tofauti na vyuo vingine, Sable Wildlife imeweza kupata tawi niseme au business branch ambayo yenyewe hii itahusika pekee na kuandaa safari za wageni ikiwa imeshapata usajili kwa jina la Masonda African Adventures. Lengo hapa lilikuwa ni nini? Hatupendi tu vijana wetu wamalize wakiwa na taaluma, lakini tunataka vijana wetu wamalize wakiwa na uzoefu wa kazi zenyewe ambazo wanaenda kuzifanya. Tumepata nafasi na fursa mbalimbali za kipekee kwenye nchi za Ulaya na Marekani kuhakikisha tunatafuta masoko ya wageni kuja na kusaidia hawa vijana. Kwa tunaangalia wale ambao tunawaajiri kwenye kampuni hii na kuongoza hawa wageni, kwanza ni wale ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye masomo kwa mujibu wa mitihani, mitaala yetu ambayo tunaitoa. Lakini pia lazima tuonyeshe utofauti na vyuo vingine. Changamoto, wazazi wengi wanapokuja wanaleta vijana wao, wanauliza kwamba vijana watapata ajira, au vijana wenyewe wanauliza tunawasaidieje kupata ajira. Kwa hiyo mwajiri wa kwanza wa vijana hawa ni tawi ambalo liko chini ya Sable Wildlife ambayo ni Masonda African Adventures, na sasa tunafurahi tumeshapata usajili kupitia BRELA, tumeshasajili, tumepata TIN TRA. Kwa hiyo tunakuwa ni walipa kodi wazuri sana kwa kupitia taasisi zetu hizi mbili, kwa maana ya Sable Wildlife Training Center Limited na Masonda African Adventures ambayo itajikita kuanzia mwakani kupata wageni wengi na kusaidia hawa vijana wetu.